Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, au sio? Lakini kutembea kwingi je? Ai, bila shaka ulipata kujua zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Ruiru mjini. Ruiru mjini wasema wanaume wamekuwa endangered species. Men, are you there? Kina ndugu. Mambo imekuwa hatari. Naam, kwenye ploti moja kule Ruiru yasemekana kwamba kuna jamaa wanaishi pale, lakini siku moja tu dada mmoja ambaye ni jirani, unajua wakati mnaishi ni ploti ambayo iko na mabed sita nini, kwa hivyo dada mmoja tu akaamua, sijui alifikiria nini, akaamua tu, na kabla basi nikujuza aliamua nini, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, semezana nami pale kwenye comment section hapa chini. Kwa hivyo subscribe in case waambie sign in, sign in na Gmail account yako. Naam, niruhusu haya. Dada huyu alifanya hivi. Wakati mmoja alitoka tu, na si haikuwa usiku, mchana tu, ilikuwa Friday. Dada akatoka tu, na alipoenda akaenda akaingia kwa nyumba ya ndugu alikuwa pale, unajua ni mchana na anaandaa tu maakuli yake. Dada akaingia na akajifungia ndani. Akasema kwani wewe utaoa lini? Na amefunga mlango na ako ndani na ameweka kifunguo. Ndugu akapiga duru, hey, hey. Jirani amekwama hapa, kujeni mnisaidie kumtoa. Jirani yupi? Ni mwanadada. Ai, mwanaume anapiga nduru. Nafikiria ni msimamo mzuri, lakini sasa anaangalia huyu mtu anataka maybe anataka cause scandal, aseme oh, huyu alikuwa anataka kunirepa na nini, ama juu anataka ameenda pale na force, anataka waende kitandani surely. Men are becoming endangered species nini? Haya, ilifanyika wapi? Ruiru mjini. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Sigor. Sigor kule Chepalungu. Chepalungu kuna mapasta wawili waliohudhuria hafla ya kutoa shukrani katika boma la hapa, walisikika wakigombana kuhusu ni nani aliyesababisha muujiza wa uponyaji kwa mwana wa boma hilo. Yaani kuna mtoto wa boma hilo alikuwa mgonjwa na akapona. Kwa hivyo wanajua tu kuna mmoja, ilikuwa ni baada ya shukrani. Kuna aliombewa na akapona. Sasa shida ni hao pasta wawili wanasema mimi ndio niliombea huyu mtoto akapona. Mwingine anasema hapana, mimi ndio niliombea mtoto akapona. Sasa bora ni Mungu aliponya, si nyinyi. Achaneni na mtoto, achaneni naye. Anyway, ulimwengu una mambo. Yalifanyika wapi? Eneo la Sigor Chepalungu. Mnapigania sasa hiyo, mnagombania hiyo. Na sifu ni nyinyi na ni Mungu. Juu ni wangapi mmeombea na hawajapona? At least huyo Mungu amemponya. Acheni za ovyo. Haya. Kitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Maara kule Chuka. Watu wa Meru mpo. Naam, kisanga kilizuka katika ploti moja mtaani hapa, landlady alipomtimua dem moja mpangaji kwa kuibia wenzake chupi na long'i. Kuna msichana mmoja hapa CV yake ni kuiba. Na anaiba nini? Trouser na chupi. Hizo tu anaiba. Haibi kitu kingine. Huyu ni mchawi ama hizo. Yaani hata haibi top, haibi pesa, haibi electronics, Chupi na long'i. Surely anafanyia huyu anaweza kuwa ni mtu wa mazinga umbo. Ilibidi landlady akafukuza yeye, akamwambia kanyaga kubwa kubwa aende. Haya. Ukistaajabu hayo, basi ilikufikisha eneo la Nyali Mombasa. Tumalizie pale ambapo basi yasemekana kwamba kuna barabara moja wa hapa aliwakemea wenzake kwa kumkosoa baada ya kuangukia dem moja anayemshinda kwa umri. Demu hiyo ana umri wa karibu kama mama yake. Kwa hivyo jamaa akamwambia, wanamwambia wewe unaolewa, unawaje mwanamke ambaye ana umri karibu wa mama yako? Akamwambia wewe mnikome, huyu ni mke wangu. Mambo yasiyohusu mnakujia nini? Hey pwani. Yeye anasema mimi nimepata, sasa sijui kabisa ni kumpenda anampenda ama ni sponsor amepata. Kwa hivyo jamaa anamwambia huyu ni mtu ana umri kama mama yako, lakini umemwoa kama mke wako. Hau. Na jamaa anamwambia fyata mdomo, uko na mke wako, kaa na yeye nyumbani. Wewe kama wako ni mtoto, kaa na yeye. Mimi na wangu nimetosheka. So jamaa walikuwa na haki ya kuingilia maneno yake ama walikuwa si haki? Na huyu naye ni kuoa ni mapenzi ama ameona pesa? Tafakari. Semezana nami pale kwenye comment section hapa chini, semezana nami. Make sure please naomba hivi subscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu nipe comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, make sure you subscribe. God bless you. Shalom. Bye bye.